Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mbinu 7 za kuyatawala mapenzi ili yasikuendeshe. Maisha yako ya hapa duniani, ili uwe na furaha, uwe na amani na uzidi kuishi maisha ya furaha ndani ya mahusiano yoyote, lazima ukubali kutoendeshwa na kutawaliwa na mapenzi. Kwa nini nasema hivyo? Inawezekana unajiuliza swali kwamba kwa nini kila siku anasema oh, usitekwe na mapenzi, usitawaliwe na mapenzi. Lakini asilimia kubwa, karibu 99 ya watu ambao mpaka leo wanajuta kwenye maisha yao ni wale watu ambao waliwapenda sana wapenzi wao, wakafanya kila kitu kwenye maisha yao, alafu at the end of the day wakaja wakaumizwa, mpaka leo wanajuta maisha yao yote. Sasa nataka mimi nikutengeneze usiwe ni mtu wa kuja kujutia, hususan ukigundua mbinu za kuweza kubalance mapenzi, kubalance hisia zako, kubalance maisha yako ndani ya mahusiano au ndani ya mapenzi yenu, ili yasije yakakutengenezea jeraha kubwa. Unajiuliza ni kwa nini watu kila siku ya Mungu wanapambana sana au wanahangaika sana na ex zao, wanahangaika sana na migogoro ndani ya mahusiano. Ni kwa sababu tu unakuta upande mmoja ulicheza, lakini upande wa pili uliwekeza sana kwenye mahusiano. Kwa ilivyotokea utofauti tu, ikaja ikawa ni changamoto ambayo mpaka leo yule mhusika aliyekuwa amelewa na mapenzi basi anahangaika na anasumbuka. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu za kutokuwa mlevi wa mapenzi na ili usiruhusu mapenzi ya kuendeshe na uendeshwe na Mungu wako. Sasa kitu cha kwanza kwamba jiulize au jizuie kumfikiria mpenzi wako muda wote. Inawezekana kwenye maisha umekuwa ni mtu ambaye unashangaa mpenzi wako tu akitoka unaanza kujua, hivi leo ametoka, yuko wapi? Yuko na nani? Ameenda kufanya nini? Mbona hajanitumia message? Mbona hajanipigia simu? Mbona hajafanya hivi? Sasa ukiwa ni mtu ambaye umelewa na mpenzi wako, basi ina maana haumwamini, alafu umekuwa na wivu kupitiliza. Ukiwa ni wa hivi, basi utakosa raha na amani kwenye mahusiano. Ndio maana ili uweze kumpotezea muda mwingine, kutomfikiria muda wote, ni soma kitabu. Angalia ni kitabu gani kizuri ambacho unaweza ukisome. Angalia, je, ni marafiki gani ambao unaweza uchati nao? Lakini pia ni michezo gani ambayo unaweza uifanye ambayo ikufanye uwe busy na usimfikirie yule mpenzi ambaye ameteka akili yako. Lakini cha pili, fanya vitu unavyovipenda na unavyopendelea kwenye maisha. Je, unapenda kujitolea muda mwingine kusaidia? Je, unapenda kutoka out kuzungumza na marafiki? Je, unapenda kuwa busy, kuna mishe fulani unafanya au kazi fulani unafanya au biashara fulani unafanya? Kuwa busy na hayo mambo na usitumie asilimia kubwa sana ya muda wako ukiwa unamwaza mpenzi wako. Hii itakufanya uwe huru hata kama kitu kikitokea, basi hautaumizwa na yale mahusiano. Lakini cha tatu ni tumia muda mwingi na wengine, hususan wale watu poa wanaokupa furaha hapa duniani. Maisha yako muda mwingine usioneshe hali fulani ya kuwa king'ang'anizi kwa mpenzi wako. Na ukichunguza sana, mahusiano mengi yaliyoharibika ni pale kwamba ulikuta ulimpenda sana mpenzi wako na ikakuta unavuka mipaka kwamba kwa kila kitu chochote anachokifanya unakuwa umwamini, unahisi atakusaliti, atakimbia, atakuacha. Sasa hicho ni kitu hatari na ni kibaya sana ambacho kimekuwa kikiharibu mahusiano ya watu wengine, kwa sababu unapomfanyia hivyo mpenzi wako, unapomnyima uhuru mpenzi wako, unapomng'ang'ania mpenzi wako, unapomfanya kama wewe ni polisi ndani ya mahusiano, basi hicho kitamnyima amani, kitamnyima raha na aone ni karaha kubaki upande wako. Ndio maana nakushauri tumia muda mwingi sana na watu wengine kuliko kumwaza sana na kuhitaji ujikombe tu kwa mpenzi wako kila wakati. Lakini cha nne ni njoo na mpango kama, je, kama ikitokea hivi ni nini kitatokea? Rese kwamba umekuwa ukimng'ang'ania sana mpenzi wako, umekuwa ukimfuata sana mpenzi wako na muda mwingine kumnyima uhuru. Je, waza, je, kama ikitokea jinsi ninavyofanya hivi, je, ikitokea akawa mbali, akaondoka, inakuwaje? Ina maana nitakosa amani hapa duniani. Tafakari juu ya hilo, na hapo itakufanya uanze kujipenda, kujithamini na kutumia muda mwingi sana kupanga mipango ya kuboresha maisha yako.
Lakini cha tano ni kuwa muwazi kwa mpenzi wako juu ya mapendeleo yako nini na mambo gani huyapendi. Sasa wengine wapo kwenye mahusiano au umeanzisha mahusiano na mwanaume au na mwanamke, basi kwa sababu umempenda kwamba kila chochote anachokifanya na wewe basi unafanya hivyo, hata kama ukipendi basi unasema sawa tu kwa sababu umependa. Lakini nataka nikwambie kwamba maisha yako ya hapa duniani lazima muda mwingine yawe na misimamo, yawe na mapendeleo yako, na sio kila anachokipenda mpenzi wako, anachokifanya mpenzi wako kwamba na wewe ndio ukipende. Kumbuka wewe ni mtu wa tofauti, ni mwanadamu ambaye una masikio yako, una pua yako, na mdomo yako, na una kila kitu ambacho ni cha tofauti. Pia muda mwingine una jinsia tofauti. Sasa usiwe ni mtu ambaye kwamba kwa kila chochote unatekwa na kila kitu. Hiyo ni hatari sana na ni kitu ambacho kitaonesha kwamba sasa wewe umekuwa ni kupe kwenye maisha ya mpenzi wako. Lakini cha sita ni wasikilize na wasome vizuri. Yule mpenzi ambaye unahisi ulikuwa unamng'ang'ania na umeshalewa na mapenzi juu yake, ili uweze kuishi maisha ya furaha na amani, muda mwingine msikilize, lakini msome tabia zake, anapenda nini, kitu gani hapendelei, maisha gani ambayo unaweza uyaishi, mambo gani anapitia au vitu gani anavifanya. Hii itakupa ni wide understanding ya mpenzi wako na namna ya kumhandle, ili usije ukajikuta umelewa na umechanganyikiwa hadi ukaja kupoteza thamani yako hapa duniani. Lakini cha saba ni angalie mambo toka pande mbili, upande wako na upande wa mwenzi wako. Usiwe ni mtu wa kujaji sana mpenzi wako na kujiona kwamba wewe uko sahihi muda wote, lakini muda mwingine kutojaji mpenzi wako na kujihukumu muda wote. Ndio maana nataka kwamba kwa kila chochote kinachoendelea ndani ya mahusiano yako au ndani ya maisha yako, usiangalie kitu kwa upande mmoja. Kuwa na upembuzi yakinifu wa kina, tumia hekima ya hali ya juu ili usiweze kuleta migogoro, changamoto ndani ya mahusiano. Usije ukatekwa na mapenzi ukawa mtumwa maisha yako yote. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka muwe huru na muwe na mahusiano mazuri hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.